Hifadhi matunda na kutufanikisha katika maisha yetu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakemea maroho zote za kuiba neno la Mungu. Wewe ulipeana mfano kwa mbegu ambazo zilipandwa zikaanguka katika nchi kavu, zikaanguka kwenye mawe, zikaanguka kwenye kichaka, hazikumea. Hata zile zilijaribu zikaweza kufinyiliwa, zikawa hazikuzaa kabisa. Tunaomba siku ya leo neno lako likapenye ndani, likaanguke kwenye udongo mzuri ambao mazao yake yataenda kuonekana katika maisha yetu. Tunatangaza hii ni ibada yako, tuko katika uwepo wako Roho Mtakatifu. Tunaomba ukatende nasi mapenzi yako na kusudi lako la siku hii ya leo. Pokea sifa ni zako na heshima na utukufu leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen, amen. Karibuni sana, karibuni sana. Tunaweza kutafuta mahali tukaketi na Bwana ataenda kutubariki. Amen. Haleluya. Nataka nichukue nafasi nikukaribishe wewe ambao umekuja tukiwa tunaendelea. Kama umekuja saa 4, ibada tulianza saa 3. Kwa hivyo ulikuja ukakuta tunaendelea. Kama umekuja saa 5, ibada pia tulianza saa 3. Kwa hivyo umekuta tukiendelea. Kwa hivyo karibu sana, Bwana akubariki kwa kuweza kukuja. Asante kwa kuweza kuabudu na sisi. Kama wewe ni mgeni, Bwana akubariki sana. Tunapenda na tunafurahia wageni. Wageni ni baraka kabisa katika maisha yetu. Maandiko inasema tusichoke kukaribisha wageni, kwa sababu wengine walikaribisha, wakakaribisha nini? Wakakaribisha nini? Malaika. Wakakaribisha malaika. Pengine wewe ndio malaika umetumwa hapa. Amen. Uje kuvunja kila minyororo ambayo imekuwa inakamata kanisa. Pengine wewe ndio umetumwa na Mungu siku ya leo, kikanyanga tu katika nyumba ya Mungu mambo yabadilike. Haleluya. Kwa hivyo ugeni wako ni wa maana sana, na sisi tunafurahia kuwa na wewe. Jisikie kuwa huru, sikia kupendwa, kuheshimika katika nyumba ya Mungu. Amen. Leo nataka nizungumze mambo ambayo nimeanza asubuhi ya leo, na nitazungumza kama Sunday mbili hivi ambazo zinakuja, kama Sunday tatu, tachukua Sunday tatu na Bwana ataenda kutubariki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo muhimu katika maisha yetu ya kiroho ambayo yanastahili kuhimizwa na ambayo yanastahili kueleweka na yanastahili kubebwa na uzito mkubwa, kwa sababu yakituponyoka maisha yetu hayataweza kusimama imara. Tutakuwa kila wakati tunang'ang'ana katika maisha yetu, na kumbe Mungu hakutuumba tung'ang'ane. Mungu alituumba tuwe watu ambao wanaishi maisha ya baraka, wanaishi maisha ya ushindi, watu ambao wanatembea katika baraka zile ambazo zilipatikana pale msalabani. Wakati Yesu alisema imekwisha, alibeba, maandiko inasema katika Isaia kifungu cha 53 ya kwamba alibeba dhambi zetu, akabeba masikitiko yetu, kwa mapigo yake tumepona. Haleluya, kwa mapigo yake tumepona. Na anasema katika Wakorintho wa pili kifungu cha 8 mstari wa 9 ya kwamba pale msalabani alibeba umaskini wetu ili tuwe matajiri. Haleluya. Kila kitu ambacho tunahitaji katika ulimwengu huu, ushindi ambao tunahitaji katika ulimwengu huu tayari umepeanwa. Tayari imepeanwa. It is a done deal. It is a completed work at the cross. Tumeshapewa. Wewe ni zaidi ya mshindi. Maandiko inasema ya kwamba katika Warumi 8:37 ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi ndani ya Kristo Yesu. Sisi ni zaidi ya washindi. Lakini utakubaliana na mimi ya kwamba tunapitia mahangaiko. Kuna vitu ambavyo vinatufadhaisha na kuna vitu ambavyo vinatuangamiza na vinakaa katika maisha yetu Kama mzigo ambao tunabeba, hatuishi ile hali ambao maandiko inasema. Kuna wakati mwingine wana wa Israeli wakiwa kwenye mateso walikuwa wanamuita Mungu, wanamuuliza, hizi ishara, hizi miujiza ulitendea baba zetu zimeenda wapi? Hizi ambao ahadi ulipeana, ukapeana kwa Abrahamu, kapeana kwa Isaka na Yakobo, zilienda wapi? Kwa sababu gani? Kwa sababu kile kimeandikwa, kile unajua kinastahili kuwa kinatendeka katika maisha yako, hauoni kikitendeka, hauoni. Ni kama kuna kizuizi kimesimama katikati hapo na kinazuia mambo. Mungu ako na mipango mizuri juu ya kila mmoja wetu. Kusudi lake ni kwamba sisi tukawe watu wameheshimika mno. Ndio maandiko inasema ya kwamba sisi ni makuhani, sisi ni wafalme, watu ambao ni wamiliki ya Mungu. Hatustahili kuishi maisha yale ambao wakati mwingi tunaishi maisha ya kushindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni washindi ndani ya Kristo Yesu. Na wakati ambapo tunaishi maisha ya kushindwa, tunakuwa sisi wenyewe hatujisaidii, tunakuwa sisi wenyewe hatuwezi kuwa kwa baraka kwa wengine, na pia tunakuwa sisi tunashusha jina la Yesu ambao aliteseka pale msalabani, akateseka na akafa kifo cha mateso ili aweze kutufanikisha katika maisha yetu. Na shida inakuwa wapi? Shida ambayo tunao inayoleta vizuizi katika maisha yetu ndio kitu ambacho nataka nikaweze kuzungumzia siku ya leo, na ndio kitu ambacho niliweza kuanza kuzungumzia asubuhi ya leo, tukaelewe shida iko wapi ambayo inasababisha tunakosa hiyo maisha ya ushindi. Ni kitu gani ambacho kinatendeka? Na wale ambao nimekuwa nao asubuhi baada ya kwanza ya Kiingereza, nimesema nataka nizungumzie juu ya test of faith ama mitihani ya uaminifu, mitihani ya uaminifu, na tukasoma mahali ambapo nataka nisome asubuhi ya leo, tukasoma kitabu cha Luka 16, Luka 16 kuanzia mstari wa 10 mpaka 13. Nitasoma hapo kwa lugha ya Kiingereza na tutaendelea kutoka hapo. Maandiko inasema Luka 16 mstari wa 10 mpaka 13, he who is faithful in what is least is faithful also in much, and he who is unjust in what is least is unjust also in much. Therefore, if you have not been faithful, therefore, if you have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to your trust the true riches? And if you have not been faithful in what is another man's, who will give you what is your own? No servant can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. Wale ambao tumesoma asubuhi tumesema ya kwamba hii ni mambo yaliyozungumziwa na Yesu mwenyewe, na alikuwa hapo awali amezungumza juu ya huyo mtu akili ambaye alikuwa hakuwa mwaminifu, yule ambaye aliwekwa kazi nzuri, akapewa vitu vingi, akapewa mamlaka, akapawa mambo ya kusimamia, lakini hakuwa mwaminifu. Kitambo kidogo akaanza kutumia vitu vya wenyewe vibaya, na mwenye biashara akasikia, yule mwenye tajiri akasikia ya kwamba yule kiongozi ama yule mtu ambaye alimuweka awe mlinzi wa vitu vyake ameanza kuvitumia Vibaya. Na Yesu alikuwa anazungumza hiyo apate kufundisha juu ya uaminifu. Na hapo mahali tumesoma ndio mahali ambapo anazungumzia juu ya uaminifu. Anasema hivi, anasema yule ambaye amekuwa mwaminifu kwa mambo madogo, yule ambaye amekuwa mwaminifu kwa mambo madogo atapewa kusimamia mambo makubwa. Yule ambaye amekuwa mwaminifu na vitu ama mali ama fedha atapewa fedha nyingi ya kuweza kusimamia. Na yule ambaye amekuwa mwaminifu na mali ama vitu vya wengine atakuwa kwa juu aweze kusimamia mambo makubwa. Na mimi nimejua jambo moja ya kwamba ni ngumu sana hata katika maisha yetu ya kawaida mtu ambaye si mwaminifu kuweza kuinuliwa mahali popote. Nimekutana na watu ambao tumefanya kazi na wao, nimekutana na watu ambao tumehusiana katika mambo ya huduma, watu ambao Mungu amewainua mahali ambapo amewaweka si mahali pa kawaida, si mahali ambapo panalingana na uwezo wao, sio mahali ambapo panalingana na elimu yao, sio mahali ambapo mtu wa kawaida angeweza kufika, lakini kwa sababu walianza kuwa waaminifu na mambo madogo, mambo madogo, wakaanza kuwa waaminifu katika idara, katika kampuni, wakaanza kuwa watu waaminifu na mambo yale tu ya kawaida. For example, ukiwa umeajiriwa mahali, kuna wakati ambapo unahitajika kufika asubuhi katika kuripoti on duty, haustahili kupitisha. Kama ni saa 2, wakawa waaminifu. Saa 2 ikigonga pale, wako pale kazini. Wameambiwa saa 7 toka uende lunch for 1 hour na urudi. Wametoka saa 7, wamerudi saa 8. Hiyo ni mambo ya uaminifu. Wamepewa majukumu, wakaambiwa maliza hii kazi na hitaji leo kabla sijaenda nyumbani. Wakaikamilisha, wakaifanya vizuri, wakaimaliza. Wakapewa majukumu, wakaambiwa wewe ndio utasimamia hayo mambo madogo madogo ambayo yako hapa. Wakasimamia vizuri, wakaonekana, wakaheshimika, wakawa watu ambao ni wa kutegemea. Basi wakati ukafika ambao kukahitajika mtu wa kiwango cha juu kidogo hasimamie mambo mengine. Kukawa kuna watu wana elimu kubwa, kukawa kuna watu wako na ujuzi mwingi, kukawa kuna watu ambao ni wenye uwezo, lakini wote hawakuonekana kwa sababu kampuni ama idara yao ilihitaji mtu ambaye ni wa kuaminika, ilihitaji mtu ambaye ni mwaminifu. Na kwa sababu ya hiyo wakapitia katikati ya wasomi, wakapitia katikati ya wenye ujuzi, wakapitia katikati ya watu ambao wako na jina kubwa kwa kampuni, wakapewa mamlaka. Na unajua watu wa ulimwengu wanasema nini? Wanasema tunajua huyu anatumia mitishamba hapa kazini, ndio unaona anapandishwa pandishwa katika cheo, na hata hana elimu, ni kale ka certificate pengine ya form 4 ama kale ka certificate ya class A. Lakini kampuni, mambo ya kampuni haiendeshwi na karatasi, inaendeshwa na uaminifu. Na ndivyo ilivyo hata katika ufalme wa Mungu, mambo ya kiungu hayaendeshwi na uliokoka lini, hayaendeshwi ya kwamba wewe uko na cheo gani pale nje, hayaendeshwi na kwamba wewe ni mtu uko na jina fulani ama umetoka kwa familia fulani. Inaendeshwa na uaminifu, inaendeshwa na uaminifu. Na ndio Yesu mwenyewe akizungumzia na wanafunzi wake akawaambia, wewe ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo, Ukiwa mwaminifu kwa lile jambo ambalo ni ndogo kabisa, wewe utaweza kupewa majukumu makubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo ya kiroho ama mambo ya Mungu yanategemea kile kilio ndani yako, na uaminifu kama uko ndani ya mambo madogo, basi pia itakuwa ndani uaminifu wa mambo makubwa. Hivyo ndivyo maandiko inasema hapo mahali ambapo tumesoma, na nataka nikaweze kuhimiza tukiangalia maisha ya mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa Daudi, mtu ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli na mtu ambaye Mungu alimtumia. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli kwa kifungu cha 17 kuanzia mstari wa 17, mambo ya Daudi yale ambayo nitatajataja yanaanzia mahali pale. Daudi alikuwa ni mtu amezaliwa kijana wa kawaida, wazazi wakafurahia, akawa ni wa baraka na akawa ni mtoto wa kule nyuma, na akaangukiwa na kazi ya kuwa mchungaji wa kuchunga kondoo za baba yake. Na ikafika wakati ambapo ndugu zake walienda vitani, wakaenda kupigana na wakati wa Sauli, wakati walikuwa wanapigana na Mapalestina, wakaenda vitani. Daudi akabaki kule nyumbani akichunga wale kondoo ambao hawakuwa wengi. Maandiko inasema hawakuwa mengi, na kwa sababu hawakuwa mengi, Daudi yule kijana akawa na bidii kabisa kuwalinda wale kondoo wachache. Hakuwadharau kwa sababu ni wachache, hakuwadharau kwa sababu walikuwa ni kama hawana faida, hakuona kama ni mzigo. Pengine walikuwa ni kondoo watano, wawili ambao ni wa kike na ndume na watoto, lakini akafuatana na wao nyuma akiwalinda. Pengine walikuwa ni kondoo ambao wako na vidoadoa ambavyo havipendezi, lakini akajua jukumu lake ni kulinda wale kondoo, na akawalinda vizuri. Akawa kila wakati macho yake haitoke kwa kondoo. Wakati wa malisho anawatoa, wakati wa kupeleka kwa maji anawapeleka, wakati wa kuwarudisha nyumbani anawarudisha nyumbani. Akawa mwaminifu kwa ile kazi ndogo aliyopewa na baba yake. Akawa mwaminifu mbele ya macho ya baba yake, akawa mwaminifu mbele ya macho ya kondoo, akawa mwaminifu mbele ya macho ya Mungu, kwa sababu ya ule umuhimu alipea wale kondoo. Maandiko inasema uaminifu wake ulisababisha hata wakati ambapo adui amekuja, mtoto wa kondoo amechukuliwa, ama kondoo amechukuliwa na simba, ama amechukuliwa na dubu, alikuwa anang'ang'ana, anapigana vita mpaka anamnyang'anya. Alikuwa heri ampelekee baba yake kondoo ambaye amekufa, ameuliwa, kuliko kwenda kumwambia baba yake nilikuwa nachunga kondoo na baadaye mmoja akachukuliwa, ama nikakuta mmoja ameibiwa. Alikuwa hana haya mastori ambao tunapeana, alikuwa na haya excuse ambayo tunapeana, alikuwa hana haya mambo ambayo tunajificha ndani yake ili tukaweze kuwa sisi sio watu waaminifu. Shetani anapeana kila wakati mareason ya kila aina. Wewe umekuwa na reason kwa sababu haujafanya majukumu ndogo ndogo ambao Mungu amekupatia. Pengine kwa nyumba yako Mungu amekupatia mahali pako pa kazi, wewe ndio wa kuchelewa kila wakati, na uko na reason nzuri, uko na sababu nzuri ya kwamba unajua mji wetu magari yanasongamana kila wakati. Uko na reason, iliamka mtoto wangu akawa ni mgonjwa, nikapitia hospitali. Uko na reason ya kila kitu. La, haikuwa hivyo kwa Daudi. Alipeleka hata kama ameliwa, alipeleka, naamini alipeleka ngozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uaminifu, ya kuwajibika katika maisha yake. Na kwa sababu ya hiyo Mungu akaona ndani ya moyo wake, akaona kijana Mwaminifu. Na kwa sababu ya hiyo, wakati Sauli ameenda kando, akatuma Samuel akamwambia pale kwa Jese, nimejitwalia mfalme katika nyumba ya Jese. Hakutwaliwa wale waliokuwa na vifua vipana, wale walikuwa na uwezo, kwa sababu Mungu hakutaka wale ambao wanaweza kuwa na nguvu, wale ambao wamerembeka, hakuwatamani, hakutaka wale ambao wanaheshimiwa pale nyumbani. Alitaka yule ambaye ni mwaminifu, yule ambao anawajibika kwa wale kondoo watano, ndio alitamani awajibike juu ya wana wa Israeli, kuwa ni yeye atakuwa mfalme, atimize neno lake. Anayekuwa mwaminifu kwa mambo madogo atafanywa kuwa mwaminifu kwa mambo makubwa. Daudi akaishi maisha ya uaminifu na akaishi maisha ya unyenyekevu. Hata baada ya kupakwa mafuta, tunaona Daudi akiendelea kuwa mwaminifu kwa kazi ya baba yake. Wakati alipakwa mafuta, hakujivunia ndugu zake, akaanza kujivunia wale ambao walikuwa pale, akawaambia ya kwamba unajua, sasa mimi nimeingia kilasi kingine, mimi sio yule ambaye ni wa kutumwa tumwa, kudungwa dungwa na miba huko msituni nikilinda kondoo. Alirudi kule kwenye vichaka, kaenda kuendelea na kazi ya kulinda kondoo kwa uaminifu. Hakushikwa na kiburi, vile ambavyo tukiinuliwa kidogo tunakuwa na kiburi, tunakuwa sio wale ambao tulikuwa tunaenda kwa kanisa kama hii, tunaweza kwenda zile makanisa tao, zile ambazo ziko na mapambo ya kila aina, ziko ambao ziko na wachungaji wenye mamlaka mengi, wenye nguvu, wakiongea kuta zinatetemeka. Unaenda kule ambako hakuna parking ya nyasi, kuna cabro works. Unaenda kule ambako ni kwenye vyoo, wale ambao ni wa mjini wanaokusanyika, unaambia huko. Daudi hakuwa hivyo, alirudi pale msituni na akaendelea kuwa mwaminifu. Na maandiko inasema siku moja akiwa pale pale ambapo alikuwa analinda kondoo, baba yake alimtumana kamwambia, kijana, njoo nyumbani, nataka nikutume kwa ndugu zako. Daudi, maandiko inasema Daudi alitafutia hao kondoo fanyikazi kwa sababu ya uaminifu, hakutaka wateseke, akawatafutia mfanyikazi, akaenda kule ambako baba yake alimtuma, akaenda akaangalia, akakuta kuna vita vinaendelea na kuna jitu moja pale lilikuwa linaitwa Goliathi, lilikuwa inaguruma, linatukana jeshi la Israeli, natukana watu ambao ni wa Mungu, wana wa Israeli. Akauliza ni kitu gani kinaendelea hapa, huyu mtu kwa nini anafanya hivyo? Kauliza ni nani, atafanywa nini yule ambaye atakayemaliza huyu mtu? Akachukua majukumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu bila yeye kujua, imefika wakati kulingana na ulimwengu wa kiroho, uaminifu wa Daudi kutambulikana, uaminifu wa Daudi kuanza kuzaa matunda. Kupitia kwa uaminifu wake, umefika wakati wa Daudi kuanza kuinuliwa. Maandiko inasema ukisoma soma ya kwanza kuanzia mahali hapo ndio aliweza kumuua huyo ambaye alikuwa ni jitu, na sauti na jina la Daudi, yule kijana ambaye alikuwa anakaa kule kule msituni akichunga kondoo, likaanza kutambulikana. Wamama wakaanza kuimba wakifurahia, wakisema Sauli ameua 10,000, lakini huyo Daudi ameua maelfu na maelfu, ameua wengi, amepigana vita, ameshinda vita. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati Mungu anaanza kukuinua, kitu anaangalia, je, umekuwa mwaminifu kwa mambo madogo? Umekuwa mwaminifu kwa kile ambacho ameweka mikononi mwako? Umekuwa mwaminifu kwa ile kazi uliyopewa? Umekuwa mwaminifu kwa ile shamba ambayo alikupatia kulima? Umekuwa mwaminifu kwa yule mume ambaye amekupatia? Umekuwa Mwaminifu kwa wale watoto ambao wamekupatia, uaminifu wako umefika kiwango gani? Hapo ndipo Mungu anaanzia. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hako na mipango mizuri juu ya maisha yako. Na maandiko inasema hivi, ukisoma kitabu cha Waefeso kifungu cha kwanza mstari wa 3 inasema tumepewa vitu vyote, tumepewa vitu vyote ndani ya Kristo Yesu, tumepewa vitu vyote. Na ndivyo vya maandiko inasema katika kitabu cha pili cha Pita kifungu cha kwanza mstari wa 3 inasema tumepewa vitu vyote ambavyo vinahusiana na maisha ya kuishi na maisha ya utauwa. Tumepewa vitu vyote na Mungu anataka tuvipate, lakini kuna mitihani wapendwa ya kupitia, mitihani ya uaminifu. Na hivyo ndivyo mambo ambao nataka Bwana akatusaidie. Mtihani wa kwanza ndio huo ambao tumetaja, lazima tukawe waaminifu kwa mambo madogo madogo, tusidharau yale mambo madogo, kwa sababu kupitia hapo ndio tunakuwa hasha to another level. Mtu ambaye anapanda mlima anaanzia kule mahali ambapo anatembea bila msaada wowote, anafika mahali anaanza kutembea na mikono, anafika mahali ambapo anahitaji kamba. Anayepanda ghorofa aanzi na ile step ya kule juu, anaanza na ile ya chini, akipanda polepole, akipanda polepole na akipanda polepole, huwa anaweza kuangalia chini akasema, kweli nimeweza kupanda na sasa nimefika ile ghorofa ya 6 ambayo nilikuwa ninapanda. Lazima uwe mwaminifu na mambo madogo madogo. Na mimi ninajua jambo moja, kila mmoja wetu hapa kuna majukumu ambayo Mungu amekupatia, na unajua wewe ni majukumu Mungu amekupatia, lakini umedharau, umeyadharau. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni wa cheo, wewe ni mkubwa, wewe unajisikia ya kwamba hapo si mahali unastahili kuwa. Wengine wanapewa kazi ya kushughulika tu na kuweza kufanya usafi katika kanisa. Unasikia tu, unajua ya kwamba wewe unahitajika kuangalia washroom zetu kuhakikisha ziko safi, lakini wanasema hapana, hiyo ni kazi ya vijana. Haleluya, hiyo ni kazi ya vijana. Kwa nini niende huko, vyoo vimechafuka na hapa kuna vijana wanaweza. Haleluya, haleluya. Umedharau mambo madogo madogo. Haleluya. Kazi ya kufagia, unataka tu siku moja unasema uaminifu wangu utaonekana siku ile nitakuwa deacon, siku ile nitakuwa mchungaji, siku ile nitakuwa mke mama wa kanisa, nitakuwa mtu fulani, nitakuwa kiongozi, ndio uaminifu wangu utajitokeza. Lakini kwa sasa wacha wale wako mstari wa mbele waendelee, wacha wasukumane, wacha wafagie, wacha wajue ni nani atafagia. Hata ukiona kuta za nyumba ya Mungu zinabomoka, zimechafuka, hazikai vizuri, unafanya hiyo macho yako yasione. Haikuwa hivyo na Daudi. Daudi alienda kule akipelekea ndugu zake chakula, akaona hitaji, na hitaji ilikuwa ni hipi? Ilikuwa ni kuondoa ili lijitu ambao linatukana na linafanya jeshi nzima ikaweza kutetemeka, na akachukua hiyo majukumu. Wewe ni mambo gani ambao umeona katika nyumba ya Mungu ukachukua majukumu? Ni mambo gani ambao umeona pale mtaani unaishi ukachukua majukumu? Ni kitu gani ambacho umefanya kwa kuona bila kuagiziwa na yeyote? Umeona kanisa, ili kanisa haina maua hapa mbele, ukachukua jukumu ukasema, kama Bwana aishiavyo mchungaji hatawahi kosa maji, kama vile Mungu aishiavyo nyumba ya Mungu haitakosa mapambo ya maua, haitakosa mapambo ya mikrofoni ambazo ni za bei ya rahisi lakini nzuri kwa ajili ya kazi ya Bwana. Daudi alichukua majukumu, na kwa sababu ya hiyo akaanza kuinuliwa, akaanza kuinuliwa, na wala moyo wake haukushikwa na kiburi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na moyo wa kumwegemea Mungu.
Yesu Mungu akasema ya kwamba yeye Daudi anatafuta moyo wake, yaani anatafuta kutenda kile ambacho Mungu kinampendeza. Haleluya! Akawa mwaminifu kwa mambo madogo, mambo madogo, akawa mwaminifu kabisa. Yesu akasema yule aliye mwaminifu kwa mambo madogo atasababishwa kuwa mwaminifu kwa mambo makubwa, ama atawekwa kusimamia mambo makubwa. Kwa hivyo hapo kuna ahadi Bwana ameweka juu ya maisha yako. Kuna kitu ambacho Bwana anataka ukaweze kutimiza, ndio akaweze kukufikisha kile kiwango amekuwekea. Sisi si watu wa kukaa chini, sisi ni watu wa kuinuliwa, sisi ni watu wa viwango vya juu, ni watu ambao tumeumbwa kulingana na kusudi la Mungu, tumeumbwa kiwango cha juu, tukapawa mamlaka na utawala na utaua na kumiliki nchi na kuweza kutiisha kila mamlaka. Tumewekwa kiwango cha juu, lakini kufika hapo, shida ambayo imekuwa ni kuwa mwaminifu kwa mambo madogo ambayo Mungu ameweka katika maisha yetu. Tumekosa kuwa waaminifu kwa mambo madogo. Na kwa sababu gani Mungu anataka tukawa waaminifu kwa mambo madogo? Ni kwa sababu anajua tunaweza, ni mambo ambayo tunaweza, kila mmoja wetu anaweza kufanya yale madogo ambao Mungu ameweka katika maisha yetu. Lakini kwa sababu gani amekupea? Anataka ile tunda ambao litakuwa limezaliwa ndani ya maisha yako, akaweza kukupeleka kwa kiwango kingine, na hicho kiwango huwezi fika mpaka uwe mwaminifu kwa mambo madogo madogo katika maisha yako. Haleluya! Kuna umuhimu wa kuwa mwaminifu kwa mambo madogo madogo. Haleluya, haleluya. Hayo hayo tu watu wanadharau, unayafanya kwa uaminifu. Hayo hayo tu watu wanachukulia kama mambo ya kawaida, unayafanya tu kwa uaminifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii ni ukweli muhimu sana wa kujua ya kwamba ni vizuri kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu kwa mambo madogo madogo. Haleluya. Siku moja wakati niliajiriwa, kukawa kuna mkubwa mmoja alikuwa anaondoka, ana retire, na akawa na ushuhuda mzuri sana juu ya sekretari wake. Akasema hivi, akasema hakuna siku moja amekuja kazini huyo boss akakosa kukuta sekretari wake ameketi mahali ambapo huwa anakaa. Haleluya. Wamefanya kazi miaka pamoja ikiwa na huyo sekretari, lakini hajawahi kuingia kwa ofisi hivi akakuta ile nafasi ya sekretari. Unajua kawaida wale ambao wamekuwa kwa corporate world, desk ya secretary inawekwa tu hapo karibu na mlango wa ofisi ya boss. Haleluya. Hapo ndio sekretari anakaa. Hakuna siku amewahi kuja akakosa. Hiyo ndio shuhuda alikuwa nao. Na mimi nikasema hivi, nikasema kama huyu anaweza kusema hivyo juu ya sekretari, je, mimi ambaye niko katika kiwango kingine? Na nikaamua tangu siku hiyo ya kwamba mambo hata nimechelewa, hata nimefanya, afadhali nitoke nyumbani saa 10 ya usiku, asubuhi wale wakubwa wakiingia waangalie wakute ile deski ya Daudi, ile ofisi ya Daudi kila wakati iko na mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilitambua umuhimu wa kuwa mwaminifu kwa mambo madogo madogo. Kazi ambao ninapewa, mke wangu wako hapa, nilikuwa nabeba kazi, afadhali niifanye usiku nikose kulala. Kile kinahitajika, kama nimepewa deadline ninaitimiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilielewa umuhimu wa kuwa mwaminifu na mambo madogo madogo, yale ambao watu wanadharau pale ofisini, vitu vidogo vidogo vile ambavyo watu wamechukulia kama ni kawaida. Unaambiwa chukua lunch yako saa 7, rudi saa 8, unarudi saa 8:30, unarudi saa 9, na unaona hakuna mtu anakuuliza kwa sababu pengine uko na cheo fulani. Lakini kwa Mungu hakuna cheo. Mungu anaangalia uaminifu wako, anajua wewe ijapokuwa unaweza kuwa na cheo, lakini wewe Haufai kusonga mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna tunda la uaminifu, ama kwa lugha nyingine umeshaanguka mtihani wa uaminifu katika mambo madogo madogo. Haleluya, umeshaanguka mtihani. Jambo la pili ambao ni muhimu na limetajwa hapa mahali ambapo tumesoma, jambo lingine ambao ni muhimu ya kuzingatia ni kuwa uaminifu, mwaminifu kwa fedha, mwaminifu kwa fedha. Hiyo ndio mambo yamezungumziwa pale. Maandiko inasema kama huwezi kuwa mwaminifu kwa fedha za hapa ulimwenguni, nani atakupatia mambo ya uzima? Mambo ya uzima. Na tumekuwa watu ambao hatuko waaminifu sana kwa mambo ya pesa, hatuja kuwa waaminifu kwa mambo ya mali, ya vitu vya hapa ulimwenguni. Tumekuwa watu ambao hatuja kuwa waaminifu kwa njia hiyo, na kwa sababu ya hiyo tumekosa kuendelea kusonga mbele katika maisha yetu. Tukisoma katika kitabu cha Genesis, Mwanzo kifungu cha 14 kuendelea hapo, tutaona mambo ambayo Abraham alifanya. Maandiko inasema wakati mmoja kule Sodoma na Gomora kulifahamiwa, na wakati kulifahamiwa, yule kazini wake akabebwa mateka, Loto akabebwa na nchi ikaporwa, wakashikwa mateka na wakapelekwa. Na maandiko inasema ya kwamba wakati Abraham alikuja akaambiwa ya kwamba mtoto wake amebebwa vitu vyake na wake zake, na mji umeporwa na vitu vyote vya mji vimekamatwa mateka na wale wafalme walikuwa wamevamia. Alikusanya jeshi lake la watu kama 300 akaenda vitani, na Mungu akampatia ushindi kwenye vita, kwa sababu alikuwa pia ni mtu ameaminika sana mbele ya macho ya Mungu. Na maandiko inasema akiwa ametoka vitani, alikutana na watu wawili. Akakutana mtu mmoja alikuwa anaitwa Melchizedek. Alipokuwa amebeba vitu ambavyo ametoa kule vitani, na vile vitu ambavyo alikamata zilikuwa zimechukuliwa kule Sodoma na Gomora, akapeana fungu la 10 kwa yule Melchizedek, na Melchizedek akambariki. Na kukatokea yule mfalme naye wa Sodoma akaja akamwambia Abraham, chukua tupatie watoto na zile vitu ambavyo umepata huko, beba upeleke ziwe ni zako. Lakini Abrahamu akamwambia hivi, akamwambia hata senti moja sichukue, ili usije ukasema siku moja nimetajirika kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vimepokonywa kule Sodoma na Gomora, na mimi nikaenda kuvikomboa. Akampatia Melchizedek fungu la 10, na zile zilibaki akampea mfalme wa Sodoma na Gomora, akaenda nyumbani bila chochote kutoka kwa vita. Kwa sababu gani? Kwa sababu halikuwa na roho ya uaminifu na vitu vya hapa ulimwenguni. Hakutaka kuchukua vitu ambavyo mwenye kustahili hizo vitu alikuwa ni mfalme wa Sodoma. Hakushikilia fungu la 10 ambao alijua ya kwamba Mungu anastahili kuheshimiwa na kutunzwa na kubarikiwa kutokana na vitu ambavyo amempatia. Alikuwa mwaminifu kwa fungu la 10, akawa mwaminifu na mapato yake aliyokuwa amepata, akawa mwaminifu. Na siku ya leo mambo mengi ya maisha yetu yamekamatwa, anga yetu imekamatwa, baraka zetu zimekamatwa, hali yetu imekamatwa kwa sababu ya kukosa uaminifu kwa njia ya kifedha. Fedha unapata, lakini hauko mwaminifu hata kwako wewe mwenyewe.
Nilisikia kuna watu ambao wanaibia hata biashara zao, wamekuwa ni waizi, hata kile chao wanaiba. Wanaiba kwa sababu gani? Ya kukosa uaminifu. Na Mungu ametupatia vitu ambavyo ametupatia sisi wenyewe, si vitu vyetu. Ametufanya sisi kuwa wakili, tumepewa tukaweze kusimamia uchumi wa ulimwengu. Vitu ulivyo navyo, iwe ni pesa Bwana amekupatia uwe msimamizi bora, lakini umezifanya kuwa ni vitu vyako, haviwezi kusaidia. Hata maskini akakupigia magoti hauwezi kumsaidia. Hata jirani ambao unajua watoto wake wamelala njaa, wakimlilia, unashikamata, unashikilia, inakuwa wewe ni wewe tu na vitu vyako, na mtoto akigusa, heri ukaweze kummaliza, ukaweze kumuua ama kumaliza watoto wake kwa sababu ya shilingi 100 ambaye ndugu yako ambaye anahitaji haja kukurudishia. Tulipata habari siku moja kwa mama kule sehemu za pwani ambao watoto walimlilia, wakamlilia wakitaka chakula, na akafanya udanganyifu, akaenda akarokota mawe, akaja akaweka ndani ya sufuria na akaweka kwenye moto itokote hapo mpaka watoto walale, wakiwa na imani ya kwamba kuna chakula kinapikwa, lakini haikuwa ni chakula, ilikuwa ni mawe. Kukawa na kilio wakati ambapo watu walijua, na mimi ninaamini kabisa kulikuwa na majirani wenye vitu, kulikuwa na majirani wenye fedha, wakaona familia ikiteseka, lakini hawakufanya kitu, hawakufanya kwa sababu wao ni wao na vitu vyao ni vyao. Hawajui ya kwamba hapa ulimwenguni, hapa tunaishi, kuna mtumishi wa Mungu aliitwa Ayubu, alipoteza mali yake, akapoteza na watoto wake, na akapoteza na afya yake, lakini akawa na ushuhuda mmoja ya kwamba hapa ulimwenguni tulikuja tukiwa uchi na tutaenda tukiwa uchi. Mtu ambaye amekuwa tajiri namna gani, hata ile nguo ambao anavalishwa siku ya mwisho akiwa ameondoka, huwa si yake, huwa imenunuliwa, watu wamechanga wakaenda wakamnunulia kanguo ambako akana vifungo, akaja akabandikwa hiyo koti, akafunikwa, akaenda. Kwa sababu gani? Alikuja bila kitu na sasa anaenda bila chochote, kwa sababu hivyo ndivyo maandiko inasema. Wapendwa, nataka kusema nini? Nataka kusema kuwa mwaminifu na ile pesa ndogo ulio nayo, tumia hiyo pesa kwa uaminifu, saidia asiyejiweza, toa fungu la kumi kwa uaminifu, toa sadaka yako kwa uaminifu, fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kuwa mtu wa kutegemea kupitia kwa uaminifu. Na yule Mungu ambaye anaona uaminifu, anaona uaminifu na anabariki wale watu ambao ni waaminifu, na anainua wale watu ambao ni waaminifu. Atakuinua kile kiwango, atakuweka usimamie mambo makubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa mwaminifu na mapeni yako. Wengi wetu hawatoi fungu la kumi kwa sababu tunasema hii mshahara ni kidogo, hii mapato ni kidogo, na hiyo ndio trick devil anatumia ili akamate hatima yako. Ndio utakula hiyo fungu la kumi na utakula na utashiba, manake haitakushibisha na wala haitatosha mahitaji yako. Hata baada ya kula utakuwa bado uko na mahitaji, utakuwa bado unahitaji hizo vitu ambavyo umenunua na hiyo fungu la kumi, na itakuwa sasa haiwezi kukusababisha wewe ufuke kwa kiwango kingine. Hauwezi kufika mahali ambapo Mungu amekupangia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe haujakuwa mwaminifu na pesa za ulimwengu. Hivyo ndivyo huyu ambaye alikuwa ni mwajiri, yule wakili alifanya. Hakuwa mwaminifu na mali ya mwenzake. Haleluya. Hakuwa mwaminifu. Na watu wengi wamekuwa hivyo, si waaminifu. Unashangaa sasa ni vitu vidogo tu. Sadaka fungu la shilingi 100 ni ngapi?
Si ni shilingi moja? Si ni 10? Si ni bado ni coin? Ama sivyo? Si bado ni coin? Haleluya. Na hiyo coin kutokuitoa hiyo moja. Haleluya. Hiyo moja. Unajua wewe haikusaidii na kwa Mungu haina faida kubwa, lakini ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako Mungu anaangalia uaminifu. Haleluya. Anaangalia uaminifu. Ima mang'otore hatuyapeleki mbinguni. Haleluya. Kija hapa kanisani tunaweza hata kununua simiti. Haleluya. Na tumejenga na hizo, tumefanya kazi mingi sana. Haleluya. Na hizo tunatumia tuweke kwa, hatuiti malaika Gabriel aje achukue na kikapu apeleke mbinguni. Haleluya. Sehemu yako ni moja. Sehemu yako ni ule uaminifu. Na hiyo ndio Abrahamu alienda nao nyumbani, ile uaminifu. Alienda na uaminifu. Na kwa sababu alienda na uaminifu, akaendelea na kuinuliwa na Mungu. Akainuliwa. Maandiko inasema alibarikiwa na mtoto wake Isaka akabarikiwa na akabarikiwa mpaka akaitwa mbarikiwa. Watu walikuwa wanaogopa Abrahamu, walikuwa wanaogopa watoto wake kwa sababu wao walikuwa ni kama nchi nzima, wako na majeshi, wako na punda, wako na ng'ombe, wako na nguruwe, wako na kila kitu ambacho walihitaji kuwa nacho wakati huo. Ngamia zinatembea hapo zikiweka ile shingo yake kule juu. Wako na zile ambazo ng'ombe zile wanalisha ni zile ambazo ni za wakati huo, zinakula nyasi vizuri. Nundu ikianguka namna hii ni kama kitu kimeangushwa na upepo, kwa sababu ni kubwa. Wakawa na mang'ombe huko mashambani, huko nje, mizinga ya nyuki nayo asali inakuwa nyingi mpaka inamwagika, inamiminika kwenye mchanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliwabariki na nchi ambao iko na mechawa na asali na maziwa, na Mungu anataka ukaishi maisha hayo, lakini shetani amekamata hatima yako na shilingi moja, amekamata hatima yako na shilingi 10, katika 100 amekukamata. Anasema, nasema hii haistahili. Hii wengine tunasema tunaidharau, hii ni ndogo ya kupeleka kanisani. Hiyo ndogo ya kupeleka kanisani Bwana anahitaji. Haleluya, anahitaji. Hatujui au Abrahamu alikuwa amekamata vitu vingapi. Haleluya. Lakini maandiko inasema hivi, inasema yeye alipeana fungu la 10. Na mtoto wake pia Yakobo akitoka kule kwa Laban alikuwa amesema siku ile, Bwana utanipeleka na kunirudisha salama, nikifika mahali hapa nitatoa fungu la 10. Akatoa. Wewe ambao unadanganywa na watu ya kwamba baba mambo ya fungu la 10 ni mambo ya Torati, nataka nikwambie ya kwamba si ya Torati. Abrahamu hakuishi wakati wa Torati, Yakobo hakuishi wakati wa Torati. Torati ilikuja baadaye na Musa, na katika vitabu vya Torati hapo ndio mahali ambapo ilikuwa sasa imepitishwa, wakati ambapo kina Abrahamu alikuwa anatoa na kina Yakobo alikuwa anatoa, walikuwa wanatoa kutokana na dhamira ya mioyo yao. Walikuwa wanajua huyu Mungu ambaye ametubarikia maisha yetu anastahili kupewa sehemu, na walikuwa wanakata hiyo sehemu na wanapeana kwa uaminifu. Na vile walivyoendelea na kuwa waaminifu na mali hapa ulimwenguni, wakaendelea na kujalizwa na kujalizwa. Pengine wewe ndio Bill Gates wa kesho, pengine wewe ndio wale ambao wanaitwa majina kule Russia, wale ambao wanaenda kule kwenye Mars, wanaenda kule na vyombo vyao vya kibiashara, wale wanatengeneza mahoteli baharini. Pengine ni wewe ambaye Mungu anataka ukaweze kuinua nyumba ya magorofa 50 hapa katika mji wa Tumba, lakini wewe kwa sababu ya mambo madogo madogo umefunga hatima yako, umefunga, wewe ndio umefunga maisha yako, umefunga mambo yako. Haleluya! Kwa sababu ya kukosa kuwa waaminifu na vitu vidogo vidogo. Haleluya!
Kuwa mwaminifu Bwana. Haleluya. Mungu anataka kukupeleka mahali, si ukuwe tu mwaminifu. Haleluya. Nimekuja kukuta hata baada ya kutoa fungu la kumi bado ninakula ninashiba. Haleluya. Haleluya. Nakula ninashiba. Si nimeshiba, sikai kama nimerasti sana baada ya kuwa mwaminifu na fungu la kumi miaka hiyo yote tangu niokoke. Sinakaa tu sawa sawa. Haleluya. Nakaa tu sawa sawa. Sijapungukiwa wala sijaomba mkate. Amen. Na hata hao watoto wangu naona kama wanakula tu. Si ni sawa? Na maisha si ni hayo, kwani tunang'ang'ania nini? Si ni sawa? Kuwa mwaminifu na kile Bwana ameweka juu ya maisha yako. Kuwa mwaminifu na pesa, kuwa mwaminifu, kuwa mtu wa kuaminika na kile Mungu ameweka mikononi mwako. Na njia moja Mungu anapima uaminifu wako ni vile ambapo unaposhiriki fungu la kumi na vile ambapo unaposhiriki matoleo. Hii sikwambii ndio uanze kuleta kama ulikuwa leti na kusaidia. Haleluya. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka, lazima ukuwe mwaminifu na pesa. Haleluya. Haleluya. Utasaidika. Ni wewe utasaidika. Kanisa haina shida. Hii kanisa Mungu anaweza kuisimamia na watu kutoka mbali mbali, akawatuma, akawacommand, akawaambia sasa pale Mukune kuna kanisa inahitaji mabati, nunua mabati hapo. Kuna kanisa pale inahitaji lori ya mchanga. Kesho tukakuta mchanga umemwagwa hapa, tukakuta mambo yamefanyika hapa. Hapo na uwezo wa kucommand na kuambia hivyo usaidike wewe maisha yako. Haleluya. Kuwa mwaminifu na mali yako, kuwa mwaminifu na pesa yako, usaidike. Mungu hajali ni kitu gani ambacho uko nacho, anataka huo uaminifu. Wa kumtolea 1,000, wa kumtolea 50 kwa uaminifu, wote anawaweka kwa kipimo kimoja cha uaminifu. Haleluya. Na sisi kija hapa tunakipokea hivyo kwa uaminifu. Haleluya. Kwa sababu tunajua after all ni Mungu. Si ni sawa? Kuwa mwaminifu. Bwana anataka ukawe na mambo makubwa. Alikuita jina kubwa, akakufia pale msalabani, umaskini ukuondokee, magonjwa yakuondokee, maisha yako yawe ya furahia, maisha yako yawe ni ya ushindi, lakini wewe mwenyewe ndio unaweza kuamua. Haleluya, haleluya. Na yeyote yule anayepita huu mtihani, mtihani wa pesa, mtihani wa uaminifu wa pesa, Mungu huwa anamsongeza mbele. Haleluya, namsongeza mbele. Anaishi tu, nakuta hata kama hana ile mapambo ya utajiri. Unajua kuna mapambo ya utajiri, lakini ako sawa tu. Haleluya. Nakula vizuri, naishi vizuri, anavaa vizuri, anaendelea tu vizuri. Shida ikija, Bwana anamwezesha, anaitatua. Si ni sawa? Hiyo ni ushindi, maisha ya ushindi. Ndio tunaita maisha ya ushindi. Chochote kikitokea, anakuwezesha, unakitatua. Mtoto akiwa mgonjwa, huendi kuomba madawa, Bwana anakuwezesha. In a way, nakuta umemanuva, mtoto ametibiwa, hata kama umeuza kakuku hapo, pia ni kuku yako, mtoto ametibiwa. Hiyo ni maisha ya ushindi. Yaani haujakwama. Watu ambao ni waaminifu hawakwami, wanaendelea na wanaendelea tu kama hawaendelei, lakini wanaendelea. Haleluya, wanasonga mbele kwa sababu ya uaminifu. Jambo la tatu ambao nitaipitia tu kuipitia, ambao imetajwa hapo kwa hiyo sehemu tumesoma. Jambo la tatu nataka niseme kwamba jambo la tatu ni kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu na vitu vya watu. Vitu vya watu imetajwa hapo, kuwa mwaminifu, faithful steward, being a faithful steward, mtu ambaye unakuwa mwaminifu na vitu vya watu, vitu vya watu, vitu vya watu. Umepewa vitu vya watu usimamie, umepewa vitu vya watu. Tradition ama tabia ambayo sasa tuko nayo ambayo shetani ameweka ndani ya mioyo ya wengi ni kwamba ukipewa nafasi watu wanapora mali. Ukiingia kwa serikali unapora mali, unakosa uaminifu. Kiajiliwa hata ndugu ambao haina kitu, duka ambayo haina stock, bado unaiba duka ambayo haina stock. Haleluya! Umepewa kazi ya kuuza kaimati, kuuza zile anaitwa kangumu ama zinaitwa nini?
Kuna zile zinaitwa kangumu, sivyo? Zingine zinaitwa, kuna zingine nilisikia zinaitwa jina nzito sana kama ya kijeshi. Zilikuwa zinaitwa nini? Eh? KDF. Unauza KDF na KDF pia unakosa kuwa mwaminifu, umeuza tu KDF pengine za 200, unataka mwenyewe umpelekee 50. Haleluya. Ama umpelekee 100. Ile ingine inapotelea tu mahali. Haleluya. Haleluya. Unakosa kuwa mwaminifu na vitu vya watu, vitu vya watu. Unakosa kuwa mwaminifu. Unatafuta njia ya mkato, chonjo chonjo, yaani hauna uaminifu. Na ndio unaona matajiri wengi, watu ambao wanaweza kuwezeka mali zao, wakafanya biashara ikaajiri watu, hawafanyi hivyo. Pesa zao zinakaa benki zikitumiwa na wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameangalia mjini, wakaangalia vijijini, wakaangalia ndani ya nyumba ya Mungu, wakaangalia ndugu zao na dada zao wale wa tumbo moja, wakakosa mtu mwaminifu wa kusimamia vitu vyao. Kwa sababu ya hiyo watu wakakosa kazi, utajiri ukakosa kuingia katika kijiji, kwa sababu watu waaminifu wamekuwa haba, wamekuwa hawako. Haikuwa hivyo na Yusufu. Kisoma maandiko utaona, kisoma kuanzia Mwanzo 37 utaona mtu ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Huyo Yusufu alikuwa ni mtu aliyekuwa mwaminifu. Maandiko yanasema wakati ambapo ameuzwa akaenda kule katika nchi ya Egypt, alienda huko na akawezwa kuuzwa kwa nyumba ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Potifa, tajiri ambaye alikuwa hako na mali nyingi, akauzwa huko, na akiwa huko akaja akaeleweka ya kwamba ni mtu mwaminifu kabisa. Maandiko inasema kwa sababu wa uaminifu wake Potifa alimpatia asimamie kila kitu, asimamie mali ya nyumba yake, asimamie mali ya shamba yake, asimamie mali ya maduka yake, asimamie biashara zake, asimamie kila kitu cha nyumba yake. Maandiko inasema hivi ya kwamba yeye Potifa hakuwa anajali chochote, hakuwa anafikiria hata atakula nini. Kile ambacho alipewa na huyu ambaye anaitwa Yusufu ndio kitu ambacho alikula. Na haikutosha hapo, siku moja kukawa na majaribu na mke wa Potifa hapo nyumbani, na kwa sababu ya uaminifu wa yule ambaye anaitwa Yusufu, amekuwa mwaminifu kwa mambo madogo ya chumvi chumvi tu hapo jikoni, ya nyama nyama tu hapo jikoni, hakutupa kidole, akachukua mguu wa kuku. Ikawa ni wakati sasa wa kuanza kuinuliwa, na wakati wa kuanza kuinuliwa kukaja bonge la jaribu pale likajitwika kupitia kwa mke wa Potifa, likiguruma likiwa limejawa na tamaa. Akawa pale amewekwa pembeni, amewekwa kwenye kona, lakini maandiko inasema ya kwamba hata hiyo mtihani aliupita, akavuka ng'ambo ile nyingine. Hata kama ulimpeleka kule seli, kwa sababu alikamatwa na akawekwa ndani, ilikuwa ni njia ya kuendelea na kuwa mwaminifu. Akawekwa kule gerezani kusimamia vyakula na kusimamia wafungwa. Akawa ni mfungwa, lakini si mfungwa, ni boss kule gerezani. Maandiko inasema akiwa kule kwa njia ya kuinuliwa, Mungu akampatia nafasi ya kuweza kufafanua ndoto. Akafafanua ndoto akiwa kule, akaja kujikuta mahali ambapo Mungu alikuwa anataka afike. Kule awali akiwa kwa baba yake alikuwa ameota ndoto. Siku moja akiwa mkuu, akiwa mtu mkubwa, akiinamiwa na ndugu zake, lakini akiwa na hiyo ndoto ameenda akauzwa kama mtumwa. Akiwa na hiyo ndoto ameenda akawekwa katika nyumba afanye kazi ya nyumbani. Akiwa na hiyo ndoto ya ukubwa ameenda akawa kule gerezani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mitihani ya kupitia Wapendwa, kuna mambo ambayo hayafanyiki bila mengine kufanyika, na jambo moja ni kuwa mwaminifu na vitu vidogo vidogo, na kuwa mwaminifu na vitu ulivyo navyo vyako, na kuwa mwaminifu na vitu vya wenzako. Huyo Yusufu alikuwa mwaminifu. Ukisoma habari yake ikienda kuisha, maandiko inasema Yusufu alitajirisha yule Farao wa wakati huo, akawa hakuna tajiri kama yeye. Kwa sababu gani? Alipoenda kule katika miji, alipoenda kule mashambani, alikuwa mashamba, nunua mashamba kwa jina ya Farao. Alikuwa mwaminifu, hakuweka kashamba kake kando ya kupanda miogo. Yote mashamba ambayo yaliletwa yakabadilishwa na chakula, zile ng'ombe ambazo zililetwa za kubadilishwa na chakula, zile pesa zililetwa zote zilienda kwa mfuko wa Farao. Kwa sababu gani? Kwa sababu uaminifu. Alikuwa mwaminifu na vitu vidogo, akawa mwaminifu na vitu vyake, akawa mwaminifu na vitu vya mfalme vya Farao, akawa mwaminifu na vitu vya Potifa aliyokuwa amemwajiri. Mchana wa leo nataka nikwambie ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba Mungu anakutaka mahali pa juu kabisa, na anakutaka hivi karibuni. Anataka watoto wako wawe na baba ambaye ameinuliwa, baba ambaye amewekwa kiwango cha juu, baba ambaye anaheshimika mjini, anaheshimika kwa sababu Mungu amemuinua. Ametoka kwa kaimati, sasa wanakula, wanatoka kwa kula kangumu, sasa wanakula mayai hapo nyumbani na masausage, na wanalala vizuri na wanaishi vizuri. Lakini lazima uangalie maisha yako ya uaminifu, lazima uangalie maisha yako yatakuwa namna gani. Mungu hana shida. Maandiko inasema mahali tumesoma hapo katika kifungu kitabu cha pili cha Pita, kitabu cha kwanza mstari wa 3, ya kwamba tumepewa vitu vyote, na ndio hivyo inasema pia katika Waefeso 1:3 ya kwamba Mungu ametupatia vitu vyote ndani ya Kristo Yesu. Wewe tayari umeokoka, wewe tayari uko na Yesu ndani yako, wewe tayari ni mrithi wa zile vitu ambavyo Yesu alipata pale msalabani kwa ajili yako. Lakini kukosa uaminifu, wapendwa, vinaturudisha nyuma. Ni hali ambayo imetukamata, tumetukamata kabisa, tumekamatwa ya kwamba hatuwezi kupiga hatua katika maisha yetu kwa sababu tumekamatwa hapa nyuma, hatuwezi kusonga mbele kwa sababu ya kukosa tu uaminifu na mambo madogo madogo. Haleluya! Kukosa tu kuwa mwaminifu na fungu la kumi, kukosa tu kuwa mwaminifu na sadaka, kukosa kuwa mwaminifu kwa mali ya mwenzako. Umeajiriwa mahali na wewe uko hapa, na wewe hata hapo umeajiriwa, hata bosi wako hajui afanye nini, na unaitwa dada ambao umeokoka, unaitwa ndugu ambaye umeokoka, lakini kila wakati anakuta vitu vimepungua pale. Huwezi kuaminika na vitu ambavyo umepewa na mwajiri wako kuvisimamia. Akigeuka pande hii anakuta kuna vitu ambavyo havijulikani vilitumika namna gani, kuna vitu ambavyo havijulikani vilienda wapi. Umekosa kuwa mwaminifu. Hata hapa kanisani tukakupatia kazi ya rahisi kabisa kusimamia, hauonekani. Utafanya siku moja, siku ya pili hauonekani, umeshaingia gizani, na uko tu pale unakuja, ulikuwa ni ukuje mapema ushughulike, lakini unakuja saa 5 na unakuwa very comfortable, unasingia, unakaa, unasema, unaona uko sawasawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna wa kukuuliza, hakuna wa kukuuliza wewe ulichelewa wapi. Ukija kanisani saa 5 na ibada ilianza saa 3, hakuna wa kukuuliza. Ukikosa kuja ibada ya Jumatano Hakuna kukuuliza ukikosa kuja mkesha, kwa sababu hiyo si yako. Lakini wanasema wewe ni mshirika wa kanisa hili, unasema jina langu liko pale, mimi ni memba pale. Lakini Mungu akiangalia wanaokusanyika hapa siku ya Jumatano hakuoni, na hakuna yeyote ambaye alivunja ibada. Akiangalia wewe wakati tunakusanyika hapa siku ya maombi hauonekani. Saa 5 ndio hiyo, saa 6 ndio hiyo, saa 4 ndio hiyo, kazi ya kufagia ndio hiyo, kazi ya kusimamia ya kuwa wakili mzuri ndio hiyo, shida shida, na Mungu aliye mbinguni anaona. Haleluya. Mchungaji hana shida, mchungaji hata anajua kushika fagio. Haleluya. Mchungaji anajua kupanguza viti. Haleluya. Saa ingine nakuja napanga tu, sine sawa, sine sawa. Saa ingine napanga, toa hizi vyombo naweka. Haleluya. Kuna vijana wenye nguvu, Mungu ameshawazungumzia, lakini wamependa wakati wao, si ni sawa? Lakini kwa yote hiyo, Mungu naye huwezi kujificha. Haleluya. Anajua, anajua. Kila wakati akitaka kuachilia anakuja anaambiwa, ai, ati uachilie kwa nani? Uachilie kwa nani? Uachilie kwa huyo. Si unakumbuka hata wewe kumbuka. Najua shetani ni mshtaki wa watu. Mungu anaweza kutaka kunyorosha kwa ile neema yake. Ako na neema nyingi. Lakini shetani anakanyanga hapo mara moja. Ai, anasema hati nani? Hati nani? Ukumbuki, ukumbuki. Hebu hesabu hizo siku walianza ibada za Wednesday, kama ashawahi kanyanga siku moja. Kama ameshawahi toa fungu la 10, kama anatoa fungu la 10 kamilifu ama atoi. Haleluya. Mungu anasema yenyewe lazima nisimame na neno langu. Neema inaondoka. Si ni sawa sawa? Inawekwa kando. Maandiko isimame kwanza. Wengine tunasema tunaishi siku za neema. Haleluya. Neema, tunaishi siku za neema. Lakini wacha nikwambie, hiyo neema kwanza, maandiko inatimia kwanza. Haleluya. Maandiko lazima itimie kwanza. Mungu hata overlook vitu ambavyo, kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe ameshakuagizia, kwa nini usifanye? Haleluya. Kwa nini usitembee? Kwa hiyo ndio useme una sehemu katika neema ya Mungu. Haleluya. Neema ya Mungu ni kwamba atuadhibu vile ambavyo tunastahili. Hiyo ndio neema ya Mungu. Yaani unatoa, unakosa kuwa hutoi fungu, lakini bado unakula na unaonekana kama unaendelea. Si ni sawa sawa? Kwa sababu Mungu wetu atuadhibu vile ambavyo tunavyostahili, lakini si kwamba ana overlook. Kuna ngazi huwezi fika. Haleluya. Kuna ngazi ambao, kuna stairs zimekatwa mahali. Kuna stairs ambazo huwezi panda ukafika mahali ambapo unastahili. Na mimi nasikia sana ndani ya moyo wangu ya kwamba neno hili linagusa mioyo ya wengi. Neno hili ambao tumeshiriki siku ya leo ni neno la kuwaza sana, ni neno la kufikiria sana, ni neno ambao tukiikamata vizuri, tukiikamata. Unajua tunaenda kanisani tunasema hata ukifika pale nje unaulizwa pastor amezungumzia juu ya nini, hata umeshasahau. Hiyo ni neno imeibiwa, ni neno limeibiwa. Lakini ukiikamata siku hii ya leo, tarehe 2 mwezi wa Oktoba, tarehe 2 Oktoba 2023, tarehe 2 Oktoba 2024, tarehe 2 Oktoba 2025, Bwana atakuwa ameanza kukuinua kwa kiwango kingine. Kwa sababu gani? Kuna maandiko yanasema hivi, inasema Mungu anatafuta neno lake halitimize. Anapiga macho hapa katika nyumba hii kuanzia siku ya kesho, anaangalia ni nani anatimiza lile neno nilipeana siku ya Jumapili, ni nani amelipokea, ni nani amekimbia nalo, ni nani ambao amelisadiki hili neno, ni nani ambaye ameikamata. Anatafuta, anapiga macho kule nyuma, anapiga huko kwa wazee, anaangalia kwa wamama, anaangalia kwa Vijana, ni nani ambaye alisikia neno akalipokea na akakimbia nalo akaanza kulitimiza? Maandiko inasema analitafuta neno lake alitimize. Hiyo ni neno lake ambaye tumesema hapa, hatujaenda kando. Ndio hiyo iko katika Luka 16 kuanzia mstari wa 10 mpaka 13. Hatujatoka kando. Yesu mwenyewe ndio alisema hivyo, ukiwa mwaminifu kwa kitu kilio kidogo utawekwa kuwa wakili kusimamia mambo makubwa. Hiyo ni Mungu peke yake amesema, akasema tukiwa waaminifu na pesa za hapa ulimwenguni, vitu vya hapa ulimwenguni, pia tutapewa kibali cha mambo makubwa ya kiroho. Tutainuliwa mahali ambapo Bwana alikusudia tukawe, tukiwa wakili wazuri, good stewards na vitu vya watu. Mungu anasema ya kwamba na sisi tutapewa vitu vyetu vya kusimamia, vitu vyetu vya kusimamia. Wewe amua siku ya leo ni maisha gani unataka kuishi. Kitaka kushikilia hiyo ambayo ni yako mang'otore, ushikilia, shikilia tu, shikilia, lakini kule mbele kuna giza wapendwa, kule mbele kuna mambo ambapo hakuna mwangaza at the end of the tunnel, kuna giza, lakini ambaye ni mwaminifu. Imagine Yesu siku moja, maandiko inasema akiwa amesimama kando ya kikapu cha sadaka, kuna mama alikuja pale akiwa na senti mbili akatoa, na alipotoa akasimamisha ibada kabisa, akaisimamisha ibada ya kutoa, akasema hebu oneni, hebu oneni huyo mama ambaye amekuja hapa ametoa tu senti mbili, lakini ndiye ametoa kuliko wote, kwa sababu alikuwa mwaminifu. Alitoa kile ambacho alichokuwa nacho akakitoa kwa ajili ya Mungu, akakitoa. Siku hiyo alikuwa aende kulala njaa. Mama mwingine aliyokuwa mjane akasikia neno la Mungu likimwambia, nenda unitengenezee mkate kwanza ulete hapa nile. Akiambiwa na mtumishi wa Mungu Elija, akaenda akasikia, akawa mwaminifu, akaenda akatengeneza kamkate na ile unga ilikuwa imebaki akaleta, ikaliwa. Na ilipoliwa na mtumishi wa Mungu siku hiyo mambo yake yakabadilika. Wenzake wakifa na njaa, wenzake wakiteseka, yeye na mwanawe hawakuteseka, walikuwa na vyakula vya kutosha mpaka siku ya njaa zikaisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa mwaminifu na mambo madogo. Alikuwa na kaunga kadogo na tumafuta kidogo, wale na wafe. Haleluya! Lakini akawa mwaminifu, kasema niko na kidogo. Wengine wetu wangesema hata hatujakula, hakuna kitu kabisa, hata maji ya kukunywa hapo nyumbani hakuna. Haleluya! Kasema hiyo hiyo nimeficha hiyo, nipeane na watoto wangu afe na njaa, sitaipeana. Haleluya, sitaipeana. Akaitoa na maisha yake ikabadilika. Haleluya, life yake ikahifadhika kwa kuwa mwaminifu kwa mambo madogo. Mimi sijui wewe mwenyewe unaamua nini. Unajua neno la Mungu, maandiko inasema ni upanga ukatae kuwili. Sijui wewe neno hili utailipokea namna gani, lakini mimi moyoni mwangu nimeazimia kuwa mwaminifu na mambo madogo. Haleluya. Kuwa mwaminifu na pesa za hapa ulimwenguni. Na nilishaamua na niliamua kitambo ya kwamba mimi na Mungu hatutawahi tengana kwa sababu ya vitu vya hapa ulimwenguni. Afadhali nipeane nibaki bila, afadhali nitoe kile nilicho nacho kama Bwana anakihitaji, nibaki hivyo na sijahangaika. Hata wakati nimetoa bado nalala usingizi wa kutosha. Ninafurahia wema wa Bwana nikiwa ninazo, nikiwa sina, kwa sababu ninajua jambo moja, hata kile niko nacho kuna wakati nilikuwa sina na Mungu ndiye alinipatia. Huenda ikawa wakati huo alionipatia alikuwa anaangalia moyo wangu utakuwaje nikiwa nitakamata hicho kitu ambacho Nimepata na mimi nikaamua ya kwamba nitamtumikia Mungu na nguvu zangu na vitu vyangu na watu wangu. Mke wangu ni huyu, hawezi kuacha nyumbani, tunaambatana na yeye. Tukienda hata kule ambako kunakaa kama kuna wale wanaitwa, wale walikuwa wanamaliza missionaries, walikuwa wanaitwa nani? Walikuwa wanaitwa nani wale wanakaa kwenye maji? Crocodiles. Tunaenda tunavuka na yeye, tunaenda dangerous missions na yeye na tunarudi. Na vijana wangu hao wako hapa, naenda na wao, ambia kemea pepo, fanya kazi ya Bwana, changamkia kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshajipeana. Wengine watasema huyu mtoto aende akafanye kazi alete pesa, lakini Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza. Unaweza kuazimia katika maisha yako kuwa mwaminifu na vitu vya watu, vitu vya watu, kuwa mwaminifu. Ndiye Mungu akupatie vitu vyako pia vya kusimamia, na alete waaminifu na wakusaidie kusimamia vitu vyako. Nataka tusimame mchana miguu yetu, simama mahali ulipo. Wewe umesikia neno, hakuna neno lingine utahubiriwa kando na hiyo. Nimemaliza. Ni wewe sasa hiyo neno ukalitafakari, likahudumie moyo wako. Maamuzi yako ni bora kuliko kukwambia njoo usimame hapa nikuombee. Maamuzi yako ndio bora zaidi, kwa sababu maandiko yanasema tukijua ukweli, ukweli unatuweka huru. Umesikia neno ndio hilo, nenda ukafanye nalo vile unataka. Mimi mwenyewe nimeamua ndani ya moyo wangu, hakuna neno litanipita. Nimelitamka, limenikata na nimelipokea. Nitalidumisha, niwe niko na njaa, niko na mavazi, niko na hali gani, nitalidumisha kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Si habari na mchungaji, ni habari na maisha yangu ya kiroho, ni habari na kusikia na kutii neno la Mungu katika maisha yangu. Wewe jiamulie kile ambacho Bwana atakuwezesha kuweza kujiamulia, lakini najua kwamba katika mambo yote kuna kunyenyekea, kuna kunyenyekea. Mwambie Mungu ya kwamba kule ambako umekosea hatua, hakurehemu, hakusaidie. Kuanzia siku ya leo, kile ambacho umeamua mwambie wewe mwenyewe, na Bwana utaenda kumwona katika maisha yako. Wengine hata tumekosa kuwa waaminifu na mili yetu tu tunaitumia vibaya, sio vile Mungu aliiumba itumike. Na hujakuwa mwaminifu hata na mwili wako wewe mwenyewe. Bwana mwambie siku ya leo, mambo unabadilika, unabadilika, utaenda kuwa mwaminifu kwa kila jambo.